Muungano wa Tanzania tarehe 18.
Serikali imefanikiwa kuimarisha afya na ustawi wa Watanzania katika maeneo mbalimbali kwa kuhakikisha kuwa huduma bora za afya zinapatikana nchini kote na kwa makundi yote, na hasa akina mama na watoto. Lakini hali kadhalika ujenzi wa mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaelekeza serikali kujenga na kuimarisha vituo vya kutolea huduma ya afya. Lakini kadhalika ninaamini kwa ushirikiano na wadau wa sekta hii ambayo ni pamoja na sekta binafsi, tutaweza kupunguza na kutatua changamoto nyingi. Na hivyo natoa rai kwa taasisi, mashirika na nchi rafiki watuunge mkono kama serikali katika kuboresha sekta hii ya afya. Naamini kwa dhati kabisa tukishirikiana tunaweza kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya kuhakikisha afya njema na ustawi wa jamii yetu bila kumwacha mtu yeyote nyuma. TAMISEMI, Mheshimiwa Naibu Waziri, muhakikishe kwamba awamu ya kwanza ya mradi huu ikamilike mwezi Septemba kama ambavyo tumekubaliana. Ninajua vifaa vimekwisha kununuliwa na hivyo vifaa sasa vije. Nataka hospitali hii ianze kutumika mwezi tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Nimekagua majengo ya hospitali yetu hii. Majengo ni mazuri, ni majengo ya kiwango. Baadhi ya vifaa vimeanza kufika na vitaendelea kufika. Ninawasihi mvitunze, mtunze majengo haya, mtunze vifaa tiba, lakini pia muhakikishe kwamba dawa zinazoletwa hapa zinahudumia wananchi wa Rombo ipasavyo, zisiishie kwenye maduka ya dawa binafsi.
Serikali imedhamiria kuboresha miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya ili kukabiliana na changamoto zilizopo, hasa vifaa, nyumba za watumishi na uchakavu wa vituo, ambapo katika mwaka wa fedha 2022/23 Ofisi ya Rais TAMISEMI imetenga bilioni 40.05 kuendeleza ujenzi wa hospitali 59 za halmashauri, bilioni 16.55 kukarabati hospitali kongwe 19 za halmashauri, bilioni 15 kukamilisha maboma ya zahanati ambayo wananchi wameweka nguvu zao, bilioni 15.15 ununuzi wa vifaa tiba kwenye zahanati zote, bilioni 47.70 ununuzi vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya afya, na bilioni 7.10 ni ununuzi wa vifaa tiba vya afya ya kinywa na macho katika hospitali 71 nchini.
Mradi wa ujenzi wa hospitali unalenga kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo wapatao 317,829, ikiwa wanawake ni 163 na 22 na wanaume ni 152,807. Kwa sasa wananchi wanapata huduma za afya katika hospitali teule ya Huruma, yani DDH, inayomilikiwa na Kanisa Katoliki. Mradi wa ujenzi wa hospitali ya halmashauri utakapokamilika unatarajiwa kutoa huduma za kisasa za wagonjwa wa nje, kulaza wagonjwa, dharura kwa wagonjwa wote, maabara, upasuaji mkubwa, radiolojia, afya ya kinywa na meno, afya ya uzazi na mtoto, dharura kwa wajawazito na watoto wachanga. Lakini pia tutakuwa na nyumba ya kuhifadhia maiti.